Kwa kweli mafunzo haya tumesema ni fursa kwa jeshi la polisi na kwa serikali yetu kwa ujumla, kwa sababu kwanza inaenda kupigana vita na swala zima la usafirishaji haramu wa binadamu, ambao kwa mkoa wetu wa Mbeya ili issue ni kubwa sana. Hapo wanapita sana wa Ethiopia, wanapita sana wa Somali, lakini pia kuna huu usafirishaji wa watu kwenda kufanyishwa kazi kwa kunyonywa ambao pia na Mbeya upo. Na hii sio Mbeya tu, kwa Tanzania nzima mikoa yote ipo. Kilichokuwa kinakosekana labda ni ile awareness. Kwa hiyo sisi tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini wizara yetu kufanya kazi na hii Hans Foundation, tunasema sasa kwamba wanakwenda ku create awareness kwa Watanzania kwa ujumla, kwa sababu kikao cha leo tu wameitisha watu wote, wameunganisha wote na wana program mpaka za kuongea na viongozi wa serikali za mitaa. Mimi naamini hii knowledge ikishuka kwenye viongozi wa serikali za mitaa, sasa hivi wanaanza nao ma law enforcers, wanaanza nao wasimamizi wa sheria, mahakimu. Wako tayari, umeona kundi la mahakimu wako hapo, lakini pia kumekuwepo na wenzetu waendesha mashtaka kutoka ofisi ya DPP wako nao kwenye eneo hili wakishirikiana na jeshi la polisi na uhamiaji na magereza kwa pamoja kabisa. Ni kwamba hii ni kwenye level zile za watendaji wa serikali. Sasa ikishuka na huku chini TAMISEMI wakaenda wakaelimisha watu, na watu wa ustawi pia wako hapa ambao wanapata kesi za kwamba mtoto wangu haonekani, ametoroka, ameondoka. Kwa kweli mimi naamini itaenda kutusaidia sana vizuri sana maendeleo ya mkoa wetu wa Mbeya. Kwamba hakuna swala la usafirishaji haramu wa binadamu, hapana, upo na kesi zipo. Nimeona na magari makubwa makubwa tumekamata pale, na V8 zaidi ya 3 tumekamata zikisafirisha watu kutoka Arusha kupitia hapa wanawapeleka Malawi. Sasa hii yote ndio hii changamoto ya watu kupita hapa kwenda kufanya mambo yao mengine. Lakini pia watoto, ninyi wenyewe ni mashahidi, mliona juzi tulikamata wanatolewa hapa mjini wanapelekwa Mbarali kwenda kufanya kazi ya kuchunga mifugo, si ndio? Ile ni katika pia makesi ya kuwatumikisha watoto kinyume na utaratibu, na tulishakamata watu na tukawafikisha mahakamani. Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba Mbeya ipo, na muda huu ulivyokuja tunawashukuru sana TRI na wa Hans Foundation waliokuja chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani kuja kutoa hii elimu kwa Watanzania kupitia mkoa wetu wa Mbeya, na wengine wote pia wajifunze kwenye hili. Kwa mimi nataka niseme tu kwamba tunashukuru sana kwa hii iliyokuja kwa semina hii. Ndani ya siku 3 watu watakuwa wametoka na uelewa mkubwa sana, itatusaidia. Na mwenye tatizo la mtoto katoweka nyumbani kwako, toa taarifa.
Mafunzo haya ni mafunzo ya kujengea uwezo wale wote wanaotekeleza sheria moja kwa moja, sheria namba 8, sheria namba 6 ya mwaka 2008 ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu hapa nchini. Kwa hiyo kama tunavyofahamu ni kwamba usafirishaji haramu wa binadamu ni jambo mtambuka kwa namna kwamba linahusisha wadau mbalimbali ambao tunapaswa kuunganisha nguvu zetu kwa pamoja na kuweza kupambana na swala hili la usafirishaji haramu wa binadamu. Hivyo mafunzo haya ni mahususi kabisa na yamelenga kundi mahususi kwa ajili ya mapambano haya dhidi ya biashara hiyo haramu ya usafirishaji binadamu hapa nchini.
Ukiangalia jukumu hili kwa ujumla linakuwa linahusu, tunapoongelea habari ya usafirishaji haramu, inahusu kwamba tunakuwa tuna ndugu zetu ambao wanakabiliana na kadhaa hii, ambao unakuta kwa mfano kuna watoto wanachukuliwa kwa vitendo labda kwa ajili ya kwenda kwa kubakwa au wanasafirishwa katika nchi za ndani ya nchi au ng'ambo ya nchi kwa shughuli ambazo kiuhalali ukiangalia katika mazingira ya sheria inakuwa sio sawa sawa, ni shughuli ambazo ni haramu. Nyingine shughuli labda za mashambani katika nchi kama za Afrika Kusini, kuna shughuli kama vile za madini kwenye migodi kama Afrika Kusini, na wengi utaona wengine ni kutoka nchi kama za Ethiopia, Somalia, wanapita katika nchi zetu hizi, na ndio maana utaona kama hata mafunzo yamelenga sana hata katika mikoa ambayo iko pembezoni, ambayo ndio tunasema ndio transit, ndio ambapo watu hao wanapitishwa katika kusafirishwa. Na yako matukio mengi ambayo utaona yana ushahidi kupitia vyombo vya habari yamekuwa yakitokea. Unakuta labda gari limebeba watoto au watu wengine watu wazima, lakini kwa ajili ya kusafirishwa kutoka katika nchi nyingine kwa ajili ya vitendo ambavyo vya kinyanyasaji.
Kwa hii semina naona itatusaidia sana, especially kuharakisha, kwa sababu mara nyingi hao wanaosafirisha wahamiaji haramu wanapokamatwa, wahamiaji wa haramu wao huwa hawana shida, wanakiri mara moja, lakini hao wanaosafirisha na vyombo wanavyosafirishia, mara nyingi changamoto huwa kwenye vyombo vya usafirishaji. Owners, wamiliki wa vile vyombo, wengi huwa hawana knowledge, lakini kupitia mafunzo haya naamini waheshimiwa mahakimu watatusaidia tunaposema kwamba Vyombo hivi vitaifishwe, magari yanayotumika kusafirishia wahamiaji haramu ambao ni magari mbalimbali yasirudishwe kwa wamiliki wa magari haya. Watatuelewa na watasaidia kukomesha usafirishaji wa binadamu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.